Bana, mtazamaji wa Nish TV, karibu tena. Huu ni wakati mwingine tunakutana mahali hapa kwenye kipindi chetu pendwa. Tunakwambia The Counter Book. Bana, The Counter Book ni show ya kijanja ambayo moti tunafungua peji moja kwenda peji nyingine. Tunafungua peji moja kwenda peji nyingine. Leo tunaweza tukawa na msanii, kesho tunaweza tukawa na mwanaharakati, kesho kutwa tunaweza tukawa na mwanasheria, madaktari. Kila mtu anapita mahali hapa, tunakwambia believe in doing. Yes, sisi tunakwambia believe in doing. Make sure kwamba unacho believe unakifanya na ukiamini kwamba kesho kitakuwa. Sasa bana, leo tuko mahali hapa tumekutana na mwanaharakati ndani ya The Counter Book. Leo tunafungua the page ambayo tutakuwa na mwanaharakati. Tutaenda kuzungumzia mwanaharakati ni nani. Je, kuna vijana wanaharakati wanashindwa wapi? Ni kitu gani kinawakwamisha wao kuonesha harakati zao mpaka zikaonekana wakaweza kusapotiwa na kuweza kuweka mambo yao yakaenda vizuri? Mimi ni Tola Boy, ya kupita kwa mtandao wa kijamii unaweza kanicheck MC Tola Boy, mambo yanaweza kuwa ni mazuri, lakini sisi Nish TV unaweza kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiona tunachokifanya na mwisho wa siku mambo yatakuwa mazuri. Moja kwa moja naye mgeni wangu mahali hapa, mimi nitataka sintohitaji kumtaja kwa jina, nitatamani ajitambulishe kwa sababu najua maana ya jina ni nini. Bana, karibu sana ndani ya Nish TV na hii ni The Counter Book ambapo tunafungua page na leo tumefungua page, tuko na wewe mwanaharakati. Kwa faida ya mtazamaji anayetutazama, maybe alitamani akufahamu wewe ni nani, unajishughulisha mosi na vitu gani?
Asante sana Nish TV. Kama ambavyo mmependa mimi nijitambulishe kwa majina, mimi naitwa Elneema Yuda, ni Mtanzania lakini vile vile ni mwanaharakati wa masuala ya kisiasa, mchambuzi wa masuala ya elimu pamoja na masuala ya kisiasa. Lakini vile vile ni mjasiriamali. Ninafanya shughuli zangu za ujasiriamali huku na kule ili siku kwa siku, kwa maana ya siku baada ya siku tonge liweze kwenda mdomoni.
Asante sana, na imani umeweza kumsikia vizuri, na ni sikutaka kumtambulisha mimi kwa sababu kuna maana kubwa ya mtu kujitambulisha. Anaitwa Elneema Yuda, yeye ni mwanaharakati wa masuala mbalimbali, pia ni mjasiriamali. Kwa hiyo unaweza kuona, yani mimi ningemtambulisha tu kwa jina, lakini kwa sababu nijitambulisha vizuri mambo yanakuwa ni mazuri. Sasa bana, leo tunaenda kuzungumzia kuhusu mwanaharakati. Kwa faida ya mtu anayetazama, mwanaharakati ni nani?
Asante sana. Tunapozungumzia neno mwanaharakati, mwanaharakati ni mtu yoyote yule ambaye anapigania jambo fulani, liwe la kisiasa, liwe la kiuchumi, liwe la kijamii, katika mwegamo usio na upande, nikiwa namaanisha kwamba ananyoosha mstari pale ambako anaona kabisa pamepinda. Kwa hiyo mwanaharakati ni mtu yoyote yule ambaye anasimama na jambo kulielezea kwa ufasaha na kwa ukweli pasi na kuelemea upande fulani, kwa sababu yeye anasimama kwa ajili ya kuzungumza ukweli.
Hiyo ndo maana sahihi kabisa ya mwanaharakati. Wewe unaweza kuwa na maana nyingi sana, lakini tukwambie tu mwanaharakati ni yule mtu tunasema ni yule mtu anayepigania jambo fulani kusiko kuegemea upande wowote. Hiyo ni maana nzuri tumeweza kuipata kutoka kwa mwanaharakati mwenyewe. Sasa watu wengi wako mtaani wanaamini kwamba wapo watu wengi wanaamini kwenye kufanya harakati mbalimbali. Najua kuna mtu ni mwanaharakati lakini harakati zake ni za kuendesha business. Ni mwanaharakati yani yeye anaamini kwenye siasa. Yeye kuna mwanaharakati yeye anaamini kwamba anatamani alete mageuzi. Sasa tunao vijana wengi mtaani, wao ni wanaharakati lakini wanashindwa yani wanaharakati zao wanazifanya lakini wanashindwa kuonesha au kushow up na kusimama zile harakati zao kwenda. Wewe unadhani kuna vitu gani ambao vijana vinaweza ikawa wafanya wasiweze kushow up ili harakati zao ziweze kuonekana kwa watu mbalimbali?
Kama ambavyo awali umesema, harakati ziko aina nyingi. Kuna wanaharakati wa mazingira, kuna wanaharakati wa haki za binadamu, kuna mwanaharakati wa kisiasa, lakini vile vile kuna mwanaharakati wa masuala ya wanawake, lakini vile vile kuna mwanaharakati wa masuala ya sheria au masuala ya watoto pia. Kwa hiyo harakati ziko nyingi, lakini mimi nitamzungumzia huyu kijana ambaye ni mwanaharakati, kwamba mwanaharakati, unaposema mwanaharakati ni mtu ambaye anasimamia jambo liende sawa. Sasa wanaharakati wengi tunao mtaani, lakini hawa wanaharakati wanashindwa kufanya harakati zao, labda kwa sababu gani? Ni kwamba zipo sheria au ziko kanuni zinazoendesha nchi, na wanaharakati wanaposimamia jambo lao au wanapotaka kuzungumzia jambo kwa ufasaha zaidi, lazima waangalie mazingira. Mazingira yapi? Mazingira ya sheria ambazo zinawapa wao uhalali wa kuweza kuzungumzia jambo fulani kwenye harakati. Mfano, harakati za kisiasa. Unapokuwa mwanaharakati wa kisiasa, manake wewe unazungumza ukweli juu ya mambo yanayoendelea katika nchi yako au katika jamii yako.
Lakini vile vile kuwa mwanaharakati hakukupi uhalali wa wewe kuvunja sheria za nchi yako. Zipo sheria za kimtandao, zipo sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuto kuutweza utu ama kuto kumdhalilisha aidha kiongozi ama mtu yoyote. Na hizo sheria ukizivunja unaondoka kwenye wanaharakati na automatically manake unatakiwa uchukuliwe hatua. Lakini wanaharakati mara nyingi sana wanaozungumza within the law, ndani ya sheria, hawajavunja sheria, wako wanakuwa matatani kwenye nchi nyingi sana. Nitatolea mfano nchi nyingi za Kiafrika. Leo hii mkosoaji ama mwanaharakati anayekosoa utawala fulani kwa sababu aidha umefanya jambo ambalo kwenye jamii linatafsiriwa tofauti, moja kwa moja anakuwa ni adui wa utawala huo. Kwa hiyo anashindwa kuibua vipaji vingi vya wanaharakati kwa sababu wanaharakati wengine ambao wako kwenye ground hawajajionyesha kwenye jamii kwamba wao ni wanaharakati. Wanapoona mwanaharakati ambaye ni kiongozi, ni icon, amechukuliwa hatua, labda amefungwa au amekamatwa au amepelekwa mahabusu ama amewekwa kizuizini, wao inawapa ugumu au inawawia vigumu wao kushow up na kusimama kuonyesha harakati zao. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa kigezo au inaweza kuwa sababu ya wao kutokuwa kuendelea na harakati au kutokujihusisha na harakati kwa sababu ya aidha sheria zilizoko kwenye nchi ama utawala ulioko kwenye nchi ukaweza kuwazuia wao wasifanye harakati zao.
Naam, nimeweza kupata vizuri sana tukimwona mwanaharakati akiwa kwenye kupambania jambo lake, kuna sababu mbalimbali kama hizo ambazo zinamfanya asiweze kufikia sehemu ambako anataka, au kuna vizuizi vinatokea. Au kwanza kuna ile namna hivi, si unaizungumziaje kwamba kuna ile namna mwanaharakati anatamani afanye jambo lakini anaiwazia kesho yake itakuweje? Namna hiyo wewe kwako imekaaje?
Asante. Kwanza mimi nitanukuu maneno ya Idi Amin Dada, huyu alikuwa rais wa Uganda. Alisema kwamba I can guarantee you a freedom of speech but I cannot guarantee you the freedom after speech. Akiwa anamaanisha kwamba ninaweza kukupa uhuru wa wewe kuzungumza, lakini uhuru wa baada ya kuzungumza mimi sijui. Maana yake ni kwamba hapo amewawekea mtego. Sasa hawa wanaharakati wanakutana na hizo changamoto kwamba wanazungumza mambo ambayo impact ni kubwa sana, chanya, impact chanya kwenye jamii ni kubwa, lakini wanaishia kwenye mkono wa dola. Dola inapoona kwamba mambo walioyaficha wao au iliyoyaficha hiyo dola iliyoficha jamii, mwanaharakati akaibua. Kwa hiyo mwanaharakati anakuwa targeted, na ndio maana unaona wengi wao wanashindwa kufikia malengo kwa sababu wanakuwa wanaandamwa na hizo tawala. Kwa hiyo ili mwanaharakati aweze kufikia malengo yake ni lazima kwanza azalishe kizazi cha harakati. Ili aweze kuwa mwanaharakati bora ni lazima azalishe kizazi cha harakati, kwa sababu leo anaweza akawa yeye hayupo. Je, baada ya yeye kuto kuwepo, nyuma yake ameacha nini? Manake legacy ya wanaharakati ni kizazi utakachozalisha au ni matokeo chanya utakayoyaacha wewe. Mfano mzuri, Steve Bantu Biko alikuwa mwanaharakati wa watu weusi kule Afrika Kusini na aliyepiga vita utawala wa kidhalimu, utawala wa ubaguzi wa rangi. Aliweza kuhamasisha wanafunzi wenzake kipindi anasoma chuo kikuu, wakaungana na yeye kuhakikisha kwamba wanapingana vikali na utawala wa ubaguzi wa rangi. Steve Biko hata baada ya kufa bado ameacha wanaharakati wengi waliokuja kurithi mikoba. Kwa hiyo hii harakati ili zifanikiwe lazima zizalishe harakati, au wanaharakati ili ufanikiwe lazima uzalishe wanaharakati wengine ili uweze kufanikisha lile jambo ambalo unataka kwenye jamii yako ama kwenye nchi yako lifanikiwe.
Naam, namna hiyo. Mtazamaji wa Nish TV, bado tuko na mwanaharakati. Huyu si mwingine anaitwa ni Elneema Yuda. Leo tuko naye ndani ya The Counter Book. Tunafungua page na mwanaharakati. Tunaendelea kuzungumzia mwanaharakati. Mwanaharakati ni mtu anayefanya mambo mbalimbali. Na leo tumezungumzia kuona kwamba kuna baadhi ya wanaharakati wanashindwa kufanya mambo yao wakiamini kujua kwamba kesho yao itakuwa wapi. Japo tunasema kwamba ajue kesho ni Mungu, lakini kuna muda bwana unaona kwamba unaweza kufanya jambo fulani lakini kesho yangu si itakuwa kweli. Ninaamini sana nimeweza kunukuu, nimeweza kusikia nukuu yako kutoka kwa Idi Amin Dada kwamba yes, kuna naweza kukupa uhuru wa kuongea, lakini uhuru baada ya kuongea mimi sijui itakuwaje. Nadhani pia hiyo ni changamoto vijana wengi au wanaharakati wengi nadhani inawadidimiza, kwa sababu kila kijaribu kufanya anaona kama like baada ya hapa itakuweje, kwa sababu anaamini kwamba anaweza akafuatiliwa na mambo yakaa hivyo. Anyways, tumwangalie mwanaharakati sana sana anayepambania kuhusu jambo fulani. Let's say anaona kwamba hali ya Kuna hali ya hewa ambayo sio salama kwenye mazingira fulani. Mwanaharakati huyo let's say anazungumzia tuseme changamoto, kuna maji la tuseme mto, tuseme Jangwani pale. Kuna mwanaharakati mmoja anaweza kaibuka akasema bana, pale Jangwani mimi naona kwamba ingejengwa flyover, lakini kuna anawaza nikisema hii wataichukulieje? Huyu mwanaharakati kama huyu unamchukuliaje?
Kwanza huyu ni he's a good man, ni mtu mwema kwa sababu aliona changamoto za eneo hilo ulilolitaja. Kwa hiyo anaamua kupaza sauti, ku air out his view ili serikali isikie au ili mamlaka zisikie. Kwa hiyo anapotoa ushauri, maanake serikali inabidi utafsiri ushauri ule ni chanya ama ni hasi. Maanake kama ni chanya, sidhani kama huyu mtu amekosea. Huyu mtu maanake ameionyesha serikali mchango wake, kwa sababu ukisoma hata kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maanake sisi wote tuna wajibu wa kuweza kufanya kazi. Kazi mojawapo ni kuionyesha serikali au kuishauri serikali kwamba tumeishauri serikali ifanye jambo, kwa mfano ijenge flyover kama ulivyosema eneo la Jangwani. Hii ni ushauri mzuri kwa sababu tumekuja tumeona kwa miaka kadhaa mafuriko kipindi cha mvua, unaona eneo la Jangwani limekuwa halipitiki. Kwa hiyo mtu anayetoa ushauri, na mfano mzuri ni kipindi cha bunge la 11, kama unakumbuka Mheshimiwa John Mnyika aliyekuwa mbunge wa Kibamba aliyewahi kushauri serikali kwamba bajeti ielekezwe kwenye eneo la Jangwani ili tuweze kuepukana na adha, kwa sababu eneo la Jangwani manake barabara ile ya Morogoro ni barabara ambayo ni muhimu kwa uchumi wa nchi yetu, ni muhimu kwa upande wa serikali wanaitumia, ni muhimu kwa upande wa wafanyabiashara na Watanzania wote wanaoingia na kutoka katikati mwa jiji, hasa zaidi kwenye eneo la kibiashara, soko kuu la Kariakoo. Kwa hiyo wanapokuwa wanakumbana na adha, kwa mfano mafuriko, eneo la Jangwani likifungwa, manake kwa siku Kariakoo imekosa mapato, kwa siku wafanyabiashara manake wamekosa kuuza na kununua, lakini vile vile hata wanaotoka nje ya nchi, sisi tunahudumia nchi zaidi ya 7 landlocked countries, manake Zimbabwe, Zambia, Malawi na nchi zingine zote zinazozunguka maeneo yote ya tuseme nchi zinazopakana na Tanzania zinakuja kununua bidhaa zao katika soko la Kariakoo, soko la kimataifa. Kwa hiyo eneo la Jangwani ni very strategic kuliboresha na kuliimarisha ili liwe linapitika kwa wakati wote. Kwa hiyo mtu akitoa ushauri juu ya uboreshaji wa miundombinu, huyo hawezi kuwa targeted kwenye nchi zilizoendelea na nchi zenye utawala bora, the rule of law. Huyu mtu lazima aheshimiwe, ni tunu ya taifa, kwa sababu anaishauri serikali, anaishauri jamii, lakini vile vile anawaamsha, kwa sababu hata viongozi wanahitaji kushauriwa. Sio tu kwamba viongozi wote kwa maono yao tu wanaweza kuifikisha nchi mbali. Kunahitajika watu wenye maono, vijana, ili waweze kuibua yale ambayo yako gizani, ili jamii na nchi iweze kuona. Kwa hiyo huyu mtu anayetoa taarifa hizi anapaswa aheshimiwe, anapaswa alindwe, wala sio kudhurika wala kuwa targeted. Kwa hiyo naona kabisa kwamba huyu mtu yoyote anayetoa shauri juu ya serikali ni mtu mwema.
Ni mtu mwema. Sasa mimi nilikuwa na wish kujua naamini unajua kila sehemu unajua kuna sifa ya kiongozi, kuna sifa ya kwa mfano ukiwa shule sifa za kaka mkuu, sifa ili uwe dada mkuu kuna sifa unatakiwa uwe nazo. Naomba angalau sifa, najua zipo nyingi, angalau kama sifa 3 mpaka 5 za mwanaharakati, sifa tu 3 mpaka 5 za mwanaharakati ambazo unaona kwamba this is very strong kwa mwanaharakati, there should be characteristic awe nazo. Ni zipi hizo?
Asante. Huyu mtu ambaye tunamuita mwanaharakati, activist, kwanza lazima awe na sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza ni wisdom, awe na hekima juu ya jambo analotaka kulipazia sauti. Hilo jambo amelifanyia analysis vya kutosha, amejiridhisha kwamba hili jambo ninapolizungumza ninakuwa na evidence za kutosha juu ya hilo jambo. Awe ni mtu ambaye ni ana hekima za kutosha. Lakini vile vile huyu mtu awe ni msomaji, awe anasoma na kuchambua mambo mbalimbali, asome vitabu mbalimbali ili aweze kujiridhisha kwamba hili neno ama hili jambo nitakalolizungumzia kwenye vitabu limeandikwa, lakini kwenye article mbalimbali za wanaharakati wengine wamelizungumzia.
Asome vitabu.
Kwa hiyo anazungumza akiwa na ushahidi, akiwa na evidence za kutosha. Lakini vile vile sifa nyingine ya mwanaharakati, lazima awe ni mtu ambaye haogopi, mtu shujaa, kwa sababu kama ukiwa mwanaharakati maana yake umechagua upande ambao ni mgumu, sio wote wataupenda na sio wote wanaweza kuwa wanaharakati. Kwa hiyo lazima awe na uwezo wa kusimama strong ili aweze kukabiliana na changamoto ambazo atakutana nazo.
Wenzetu wanasema confidence.
Yes, you must be confident as an activist so that you can be able to counter attack the challenges ahead. Yes. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya sifa za wanaharakati. Zipo nyingi sana, lakini kwa wakati mwingine nadhani tutazizungumzia, lakini kwa leo tunaweza tukataja hizo chache tu kwa sababu ya muda.
Nimezipenda sana kwa sababu kuna sehemu tunasema utatu mtakatifu. Baba, Mwana na Roho. Sasa leo tumezungumzia at least sifa tatu kuu tatu za kuwa mwanaharakati. Moja, tunakwambia should be there wisdom. Wisdom ni kitu cha msingi sana. Ya, lakini kingine, you should talk with evidence. You should be evident. Ukisema refer somewhere au njoo na picha za marejeo. Lakini kingine, you should be confident. Yes, kuwa confident. Ukisema kitu kwamba usiwe muoga, unasema unadidimia, hatutoamini kama ni mwanaharakati. Huyo ni mwanaharakati. Lakini unaangalia ni vitu gani kwa mfano mwanaharakati vinamdidimiza. Kama viwili tu kwamba yani yeye ashakuwa mwanaharakati lakini asipokuwa makini vinaweza vikadidimiza harakati zake na zikapotea.
Asante sana. Kwanza ni kweli kabisa kwamba ili uwe mwanaharakati lazima uwe imara zaidi, lakini kuna vitu ambavyo usipokuwa navyo makini automatically you're going down, na wewe harakati zako ama wanaharakati wako utateketea. Mfano mzuri, mwanaharakati anakutana na changamoto nyingi sana, kama tulivyosema anawindwa, lakini kama anawindwa anaweza akaletewa hata hongo, akahongwa, akapewa pesa ili aachane na jambo fulani au aache kuzungumzia jambo fulani. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kupenda pesa, maana yake wewe harakati zako mwisho wa siku zitafanyaje? Zitaishia sakafuni. Maana yake hutoweza kufikisha ujumbe au hutoweza kufikia hatua au lengo halitoweza kufanikiwa kwa sababu umepewa pesa na ukaambiwa ukae kimya. Lakini issue nyingine ni kukata tamaa. Jambo lingine ambalo mwanaharakati asipokuwa nalo makini hatofanikisha harakati zake ni kukata tamaa, kwa sababu mwanaharakati utakutana na watu wengi watakwambia, "Oh brother, usio mkweli sana kwenye nchi hii, ama usio mkweli sana brother, utauawa, utakufa mapema." Lakini mwisho wa siku ukisikiliza maneno ya wale wanaokuambia, maana yake harakati zako hazitafanikiwa. Kwa hiyo lazima uwe mtu ambaye hukati tamaa, mtu ambaye unaweza kutolerate, lakini vile vile mtu ambaye unaweza kujitegemea kiuchumi. You have to be free economy in order to avoid some challenges. People who are coming with money, they will try you by using money. So if you are simple like that, hauwezi kufanikiwa, my brother.
Namna hiyo tumeweza kupata sasa, tumezipata zile sifa tatu za kuwa mwanaharakati, lakini sasa hivi tunakuletea mwanaharakati what you are supposed to stand with, ili kumake sure kwamba wanaharakati unaendelea. Tunakwambia avoid corruption. Hivi fedha fedha visikudanganye, simama kama mwanaharakati. Lakini pia tunakwambia hivi, usiwasikilize wengine wanachokisema, wewe simama na harakati zako. Lakini kingine, kuwa mstahimilivu, mvumilivu, utapigwa mawe. Na wanasema mti wenye matunda bana unapigwa mawe. Kwa kuwa mstahimilivu, amini kwenye unachokifanya. That's why tunakwambia believe in doing. Sasa mimi ningekupa nafasi wewe kama mwanaharakati, labda uwashauri watu ambao wanatumia mabavu yao kuwaumiza wengine, wewe ungewashauri nini kama mwanaharakati?
Asante sana. Kwanza kwenye nchi inaendeshwa na sheria, nchi na sheria, nchi na kanuni na taratibu. Ikiwa wewe ni kiongozi, maana yake unatakiwa usimamie, uwe mfano mzuri wa kusimamia au kuzingatia sheria. Maana yake kama wewe ni kiongozi, umepewa wajibu kisheria kuhakikisha kwamba unatekeleza wajibu wako ipasavyo, sio kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unamkomoa mwingine ama unamuumiza mwingine kwa sababu ya nafasi yako kama kiongozi, kwa nafasi yako kama labda mtu mwenye uchumi mzuri. Lakini tukiishi wote kwenye jamii kwa kuheshimu sheria, kanuni na taratibu, maana yake hatuwezi kuoneana wala hatuwezi kuumizana. Kwa ushauri wangu ni kwamba ushauri mzuri unaotolewa na mtu mwema kwenye nchi yake au kwenye jamii yake juu ya jambo fulani ambalo lina matokeo chanya, huyu mtu anapaswa asikilizwe, wala hapaswi kuwindwa, wala hapaswi kufungwa, wala hapaswi kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba anadhoofishwa kwenye harakati zake, kwa sababu mwisho wa siku lile jambo ambalo analipigania huyo mtu likileta matunda au likileta matokeo chanya, inakuwa faida kwa jamii, kwa vizazi na vizazi, wala sio faida yake. Tena inawezekana huyo mtu wakati huo hayupo, huyo atakao faidika ni watu wengine ambao.
Kwa mantiki hiyo namaanisha kwamba mwanaharakati ni mtu anayestahili kulindwa na kupewa heshima yake, au pia kutumika kama kwenye kushauri masuala mbalimbali yanapokuwa mambo hayako vizuri.
Yes, of course, mwanaharakati mwema Wapo wanaharakati wanaojiita mwanaharakati wanaotetea mambo kwa mfano ya ushoga. Huyo hawezi kuwa mwanaharakati mwema. Tunamzungumzia mwanaharakati ambaye he is a good concerned citizen, mtu anayezungumzia mambo ya utawala bora, mtu anayezungumzia mambo ya sheria zilindwe, mtu anayezungumzia habari ya watu wanaojishughulisha na vitendo vya ubakaji labda kwa watoto. Mtu huyu anapaza sauti akitaka wale watu wanaohusika na haya matendo ambayo ni matendo ya kinyume na maadili ya Kitanzania au maadili ya Kiafrika, anataka watu wachukuliwe hatua. Huyu mtu ni mtu mwema, lakini sizungumzii mwanaharakati ambaye anajishughulisha na harakati kwa mfano mambo ya ushoga. Hayo mimi sizungumzii, nazungumzia mwanaharakati ambaye he is a good concerned citizen with the IQ na anayeelewa anafanya nini. That is my point.
Asante sana mtazamaji, kama ulikuwa unajiuliza ni nini kinaendelea bana, tuko na mwanaharakati huyu, si mwingine anaitwa ni Elneema Yuda. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukampata huyu, ana harakati zake anaziendesha kule Twitter, unaweza kumpata vizuri. Kuna harakati nyingi sana anaziendesha, ukipita kule unaweza ukamuona. Lakini sisi tunakwambia hivi, mwanaharakati ni mtu wa namna gani? Ni mtu yule ambaye anasimama kupambania jambo fulani. Hii ni The Countable Show ya kijanja ambayo tunafungua peji moja kwenda peji nyingine. Leo tuko naye mwanaharakati mahali hapa, na tunapoenda kumalizia, mimi nilitamani wewe kama wewe, kuna dukuduku unakuwaga nazo kwamba like unatamani vijana. Unajua sasa hivi kuna vijana wa rika letu wako na mambo, yani wako na mawazo tofauti, wanaamini kwamba hawataki kuamini kufanya kazi, wengine wanatamani kuwa machawa. Vijana unawaasa nini kwa kama mwanaharakati?
Asante sana. Kwanza mimi ninasikitika sana kwamba taifa linapokuwa na vijana wengi ambao hawataki kufanya kazi za kuliingizia au kulifanyia maendeleo taifa au kuliletea maendeleo taifa, wao wanafanya kazi za uchawa na kuwa washabiki wa baadhi ya watu tu. Nasikitika sana kwa sababu Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba tunahitaji vijana majasiri na vijana jeuri ambao watapingana na mfumo dhalimu, kwamba vijana wanapoona jambo kwenye nchi haliendi sawa, vijana walioenda shule wenye akili timamu wanapaswa kupaza sauti kwamba hili jambo haliendi sawa, tunazitaka mamlaka zirekebishe hili jambo. Lakini vijana wakigeuka, brother, sensa mwaka 2022 inasema asilimia 60 plus ni vijana kwenye nchi hii. Manake hili ndio taifa. Vijana ndo nasema ndo nguvu kazi ya nchi au ya taifa, na ndio wengi kuliko aina yote nini ya binadamu kwenye taifa hili, au idadi ya kubwa ya population, tuseme population ya nchi yetu kubwa sana ni vijana.
Vijana
Sasa vijana wanashindwaje kutumia weledi na elimu yao na maarifa yao kuhakikisha yanaletea taifa maendeleo na hatimaye wanageukia uchawa? Kwa sababu uchawa, brother, mimi tafsiri ya kawaida anayojua neno uchawa, uchawa unatokana na neno chawa. Chawa ni mdudu ambaye anatokea baada ya eneo au nyumba kuwa chafu. Sasa binadamu anakuwaje chawa? Kwa hiyo ninashangaa katika hilo. Kwa hiyo ninawaasa vijana kwamba vijana wanahitaji kujitambua, kuwa na hekima, wanahitaji kutumia elimu yao vizuri kuhakikisha kwamba taifa linasogea kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Vijana wanahitaji kulisaidia taifa kuwaambia viongozi ukweli na sio kuambia uongo. Vijana hawahitaji kuwaficha watu ambao wanawapotosha wao. Mfano kizuri, vijana ndio waathirika wa ajira kwenye nchi yetu. Kwa hiyo vijana wanaposimama kwenye uchawa, tafsiri yake wamesahau wajibu wao kwamba wao wanahitaji kuwa na ajira, wanahitaji kuwa na maisha, wao ndio wazee wa kesho. Mzee wa kesho inategemea na ujana wake aliandaaje. Kama vijana umekuwa chawa leo, unategemea uzalishe kijana ambaye ni jasiri? Jibu ni kwamba huwezi kuzalisha kijana jasiri, kwa sababu tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Nyoka hawezi kuzaa kuku wala kuku hawezi kuzaa nyoka. Kwa hiyo vijana,
wanakuwa wanabaki vijana wa kupokea maelekezo.
yes, vijana hapana. Vijana hawahitaji kupokea maelekezo, kwa sababu kuna maelekezo mengine sio maelekezo mazuri. Unaweza ukaelekezwa ukaue, utaenda kuua. Kwa sababu at the end of the day unaenda kuua, unawajibika in your personal capacity, wala sio yule aliyekuambia kaue. Kwa hiyo vijana wanahitaji kuwa na uelewa mzuri juu ya masuala ya nchi yao na kuhakikisha kwamba wanatoa mchango mkubwa kwenye taifa lao, ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa lao, mchango mkubwa pia unatokana na nini? Unatokana na vijana. Wala wasiwe machawa, kwa sababu uchawa hautawasaidia. Bob Marley anasema kwamba you can fool people for some time but you cannot fool people for all of the time. Kwa hiyo vijana, unaweza ukawa mjinga leo, lakini huwezi kuwa mjinga kesho, kwa sababu kesho utakumbuka kwamba nilikosea hapa, lakini time imeenda sana, umechelewa. So my brother, mimi nazungumza na vijana wenzangu wa Tanzania. Sisi kama vijana tunayo kila sababu sana ya kuhakikisha kwamba tunailinda nchi yetu. Na tunailindaje nchi yetu? Kwa kutumia elimu yetu, kutumia nguvu zetu, kwa kuhakikisha kwamba ushauri wetu unazifikia mamlaka na mamlaka zinafanyia kazi Ushauri wetu na hatimaye taifa linasitirika. Taifa linasitirika kwa sababu maneno ya Mungu anasema taifa haliwezi kusitirika likiwa juu ya mlima. Kama taifa liko juu ya mlima, mlima ambao umejaa machawa, maana yake taifa hilo litadondoka, na likidondoka au litaangamia. Likidondoka maana yake wakulaumiwa watakuwa ni vijana. Wazee hawatolaumiwa kwa sababu wakati huo hawatokuwepo.
Sawa, asante sana kwa kutupa madini. Naamini mtazamaji wa Nish TV na mtazamaji wa kipindi cha The Counterbook ameweza kuenjoy. Naomba nikupatie dakika moja kama sio sekunde 30 kuambia watu wewe unapatikana kwenye mitandao ya kijamii, unatumia jina gani, wanaweza kukupata vipi kwa wanaokuhitaji kwenye ushauri namna gani awe kijana, namna gani awe mwanaharakati strong.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Elneema Yuda, napatikana Facebook, Instagram na Twitter ama X kwa sasa. Lakini vile vile mimi napatikana Kariakoo. Ukija Kariakoo ukinihitaji utanipata. Na mara nyingi sana namba zangu ziko kwenye mtandao wangu kwa sababu ninajishughulisha na biashara. Kwa hiyo atakayehitaji biashara, atakayehitaji mawasiliano yangu kwa shughuli mbalimbali, hata zaidi majadiliano yanayolenga mwelekeo chanya kwenye taifa letu, mimi niko tayari. Lakini vile vile mimi ninawasa tu vijana tuhakikishe kwamba tunahitaji kujisomea sana. Kuna mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu yanahitaji vijana ambao wanahitaji kukaa chini na kufikiria kwamba je, bila mchango wetu kama vijana taifa litafika wapi? Kwa hiyo vijana, tafakarini kupitia ushauri wangu, ni wakati sahihi kwamba tunahitaji kuonyesha nguvu yetu kama vijana kwenye taifa letu. Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Nish TV. Sisi tunakwambia lengo ni kuelimisha jamii na kuhakikisha tunainufaisha kwenye nyanja chanya na sio asi. Bana, tulikuwa na mgeni wetu na leo tulikuwa tunazungumzia mwanaharakati. Mwanaharakati ni nani, ana sifa zipi, ni vitu gani avizingatie, akivizingatia ili asiweze kupromosha wanaharakati wake, lakini ni vitu gani vya msingi viwepo akiwa mwanaharakati. Hii ni Nish TV na mimi ni Tola Boy, lakini napatikana mitandao ya kijamii kama MC Tola Boy, yani TALLERBOY. Ukinicheki mambo yanakuwa ni mazuri. Behind the camera mwanangu mwenyewe Nish Lens. Ukipita mitandao ya kijamii unaweza ukamcheck na mambo yanakuwa ni mazuri. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.